Tumewaelezea jinsi mradi ulivyo mpaka sasa, awamu zote tatu, kwa maana ile awamu ya kwanza ambapo ilikuwa ni ya kuongeza kina kutoka mita 3 mpaka mita 13 kwenye entrance channel, kwa maana ya mlango bahari, turning base, sehemu ya kugeuzia meli na vifaa, ambao awamu hiyo ya kwanza ilikuwa inagharimu bilioni 172.3. Na vile vile tukaona katika matembezi yetu tuliona ile maboresho ya besi zile mbili ambazo zenye urefu wa mita 450 yenye kugharimu bilioni 256.8, na tumeona kwamba kama vile ahadi iliyotolewa na contractors wale kwamba mpaka ifikapo mwezi Mei tutakabidhiwa kipande kile cha mita 150 na itakapofika mwezi Oktoba tutakabidhiwa mita zote zile 450. Wadau wamekuja, tumewasikiliza hoja zao, tutazifanyia kazi, wametushauri na imani kabisa kwamba na wao pia wametusikiliza, wametuelewa. Kwa hiyo wataweza kuitumia bandari yetu ya Tanga na tutaweza kutoka kwenye shehena hii ambayo tunaihudumia kwa sasa kutoka tani 750 mpaka kufikia tani milioni 3.
Na majadiliano mengi yalikuwa yanafanyika katika vile vikao. Sasa tunashukuru kwamba tumeshaona mwonekano kwa uhalisia. Matumaini na mategemeo yetu kutokana na jinsi walivyotuambia, tuna matumaini chanya kwamba huko tunapokwenda biashara itaongezeka, kwa sababu sasa hivi kutokana na matatizo yote yaliyokuwepo, biashara ilikuwa inazidi kudidimia kwetu sisi, lakini kwa sasa hivi tunaona mwanga mbele kwamba kuonekana kwa vifaa, kuongezeka kwa kina kutoka hizo walizosema kutoka mita 3 kwenda mita 13, meli kubwa kuja kutia nanga hapa, basi matatizo haya madogo madogo yaliyokuwepo yote yatakwisha. Na hivyo ni vitu ambavyo ni vitu chanya ambavyo hata tunapokwenda kwa wateja, kwa sababu sisi ni private sector, ndio tunaotegemewa zaidi katika kuleta wateja, tukishirikiana na mamlaka nyingine za serikali. Kwa namna hiyo, ina maana hata tunapokwenda mbele za wateja tutakuwa na ile nguvu ya kuweza kusema masuala chanya kwamba ni nini watarajie, nini kinachokuja ambacho ni chema kwao na kwetu sisi wote. Kwa hiyo kwa mtazamo huu mategemeo yetu ni makubwa sana kwamba tunatoka kutoka hatua nyingine kwenda hatua ya mbele zaidi, na mtazamo wetu ni mtazamo ambao ni mzuri. Matumaini yetu ni kwamba tutazidi kuendeleza biashara, tutazidi kuongeza pato la taifa.
Hali ya bandari niliyoikuta mpaka sasa hivi ni ushahidi kwa macho yangu, mabadiliko yaliyotokea ambayo yapo sasa hivi ni makubwa kupita kiasi. Kwa kijana aliyozaliwa kwa wakati huu hawezi kujua, anaweza akaona ni sawa tu, lakini mimi ambayo niliona tangu mwaka 83 hii floor tulioikanyaga hii ilikuwa hamna, huku ni matope matupu. Makontena yakija ilikuwa ni tabu kupata. Kwa kweli hatua iliyofikia sasa hivi ya bandari ilivyo sasa hivi ni kubwa mno.
Tulivyosema awali, mkutano wetu wa leo ulikuwa na nia ya kukutana na wadau wanaohudumiwa na bandari ya Tanga. Kimasoko tunaita ni wadau wanaohudumiwa na korido ya kaskazini. Bandari ya Tanga inahudumia mikoa ya kaskazini kwa maana ya Tanga yenyewe, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, lakini vile vile ziko nchi jirani ambazo zinapendelea kupata huduma kutokea bandari hii, kwa mfano nchi ya Rwanda ambayo malighafi zake nyingi za viwandani zinapita hapa. Kwa hiyo kupitia mkutano huu lengo letu lilikuwa ni kuondoa gap, kuondoa ile nafasi ya maswali, hoja na changamoto mbalimbali ambazo hazijaweza kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa hiyo kwa wale mliokuwa kwenye mkutano mmeona wadau wetu wamepata nafasi ya kuzungumza, wametoa maoni, wametoa ushauri, wameuliza maswali na kupata majibu. Lakini vile vile commitment ya taasisi imetolewa kwa yale maswala ambayo yanaishia katika ngazi ya bandari ya Tanga. Management ya bandari ya Tanga, manager na timu yake wanakwenda kuanza kuyafanyia kazi mara moja. Kwa maswala yanahitaji kufika makao makuu kwenye ngazi za juu za maamuzi, mimi kwa nafasi yangu pamoja na wasaidizi wangu tutayabeba na kuyapeleka katika makao makuu ya bandari, ambapo tutamkuta mkurugenzi mkuu pamoja na management yake kwa ajili ya kufanya maamuzi. Huu ni mmoja wa mkakati wa kimasoko: kukutana na wateja, kuzungumza nao, kutengeneza mkakati wa pamoja wa utekelezaji ni moja ya mbinu za kuongeza masoko. Serikali yetu imefanya uwekezaji mkubwa sana katika mamlaka ya bandari Tanzania.
Nikiwa namaanisha bandari zote za TPA, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, bandari ya Mtwara, Kigoma, bandari ya Ziwa Victoria kule Mwanza, zote zimefanyiwa upanuzi mkubwa. Mazoezi yanaendelea katika